Changamoto ya maji makao makuu ya polisi wilaya ya Kyela imepata suluhisho baada ya taasisi ya Tulia Trust inayoongozwa na Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni mbunge wa Mbeya mjini Dr. Tulia Ackson kukabidhi vifaa vya bomba na pampu ya kuvuta maji. Jacqueline Boaz ni meneja wa Tulia Trust, anatoa neno kabla ya kukabidhi vifaa hivyo.
Jina naitwa Jacqueline Boaz, ni meneja Tulia Trust. Msemaji wa kwanza ameshazungumza kwa nini tuko hapa au kundi zima tuko hapa. Sisi ni taasisi ya Tulia Trust ambao makao makuu yako Tukuyu, lakini hapa Kyela tuna branch yetu na inafanya vizuri. Ndio maana leo kama taasisi, baada ya kupata maombi ya kituo cha polisi juu ya vifaa vya ujenzi wa bomba au kuunganisha bomba, hatukusita kufika, kwa sababu kama kauli mbiu ya ofisi yetu ni kwamba popote kwenye ofisi yetu au sehemu ambayo ofisi yetu ipo, tukipata maombi yoyote lazima tuyafanyie kazi, kwa sababu wananchi wa eneo hili wanakopa Tulia Trust, wanarudisha riba. Zile riba ni lazima zirudi kwenye jamii. Kwa hiyo kuja kufanya hapa kituo cha polisi ni sehemu ambayo hata sisi wenyewe huwa tunapata huduma nyingi kutoka kituo hiki. Kwa hiyo imetubidi tufike, lakini hata isingekuwa kituo cha polisi, sehemu yoyote tungeweza kufika, kwa sababu ofisi ipo hapa na inafanya kazi vizuri. Lakini kwa maombi pia kwa mbunge wetu kwamba lazima tunapokuja aweze kutambua tupo na tumekuja kufanya nini, sababu anaweza kajiuliza watu wanatokea huko tena hadi huko, sababu tuna ofisi na wananchi wako hapa Kyela wananufaika kupitia ofisi yetu. Kwa hiyo ni lazima pia tunapopata maombi yoyote tuweze kufika. Tulipokea barua ya maombi kutoka kituo hiki juu ya maombi ya vifaa vya bomba, na sisi tuchukue ile barua tukaweza kununua vifaa vyote, tumeweza kuja kuvileta leo na tutavikabidhi hapa. Kwa vifaa vyote ambavyo tumevipata tumeweza kuvileta. Kwa kama taasisi ya Tulia Trust, mkituona mara nyingi nyingi huku msishtuke, kwa sababu tuna ofisi. Wakati mwingine tunakuja kwa ajili ya kazi za kiofisi, lakini wakati mwingine pia kazi, shughuli za kijamii zikitokea kama misiba na shughuli mbalimbali, tukipata taarifa, vijana wangu wa ofisi ambao wako Kyela tutaweza kushiriki, sababu ni sehemu ya kijamii, na sisi taasisi yetu tunajihusisha sana na mambo ya kijamii. Kwa sisi tuwashukuru sana kwa kujitokeza kwenu viongozi wetu, na vifaa ambavyo mmeweza kuomba tumevileta vyote, hamna kilichopungua, vyote vimefika. Tulia Trust tumekabidhi vifaa ambavyo tumeleta, vifaa ambavyo viliombwa, vifaa vyote vya bomba, lakini katika barua ilikuwa inaonyesha kuna kiasi cha shilingi 260,000 kwa ajili ya ufundi. Sasa sisi kama taasisi tumeweza kuleta vifaa, na sisi kama taasisi huwa tunapeleka vifaa sehemu ambao watu wanaomba. Kwenye swala la ufundi huwa linabaki juu yao. Lakini leo tumepata bahati hapa Kyela tuna mbunge wetu ambaye tuko naye hapa leo. Kwa hiyo yeye tutamuomba tusaidie swala la ufundi, na naamini kwa sababu ni mbunge msikivu na mpenda watu wake hawezi kukataa. Kwa hiyo 260,000 mimi nisubiri aje aongee neno ili sisi Tulia Trust pamoja na jeshi la polisi tuweze kupona, tuweze kuwa tumeshapata vifaa na pesa pia kwa ajili ya ufundi. Asante.
Mbunge wa jimbo la Kyela Ali Jumbe Mlagila ameishukuru taasisi ya Tulia Trust kwa kutoa msaada huo.
Niseme naishukuru sana taasisi ya Tulia Trust, na kwa leo naomba niseme Tulia Trust hawajaanza leo kutoa misaada kama hii, maana mtu anaweza akashangaa kwamba kama vile ni mara ya kwanza. Tulia Trust mpaka sasa hivi tunavyoongea wametupa shilingi milioni 30 kwa ajili ya ujenzi wa bweni la wasichana pale Ipinda Sekondari. Na katika hili ni lazima tuendelee kutoa shukrani hasa kwa mkurugenzi wao pamoja na meneja kwa kukubali ombi letu la namna ile ambayo nililiomba kwa Tulia Trust. Lakini leo mmekuja kufanya kitu kikubwa sana. Naomba niwaambie ukweli, swala la ulinzi na usalama ni la kila mtu, sio la polisi. Na nataka niseme, tunaposema ulinzi na usalama ni lazima tusaidie kuona usalama unaendeleaje. Na leo Tulia Trust wameonyesha kwamba wako pamoja na sisi, tunawashukuru sana. Tumepokea vifaa hivi ambayo ni pampu, tumepokea bomba, tumepokea waya wa umeme, tumepokea na vifaa vyote vya kuunganisha maji kwa ajili ya kupandisha maji kwenye matenki kwa ajili ya huduma ya jengo letu la polisi na kazi zingine ambazo zinafanyika hapa. Sehemu ya polisi bila maji huwezi ukafanya kazi. Lakini tunatakiwa tuwajengee mazingira mazuri ndugu zetu. Hawa ndugu zetu ni watu muhimu. Sisi tunapokuwa tumelala, wao wanakuwa macho.
Sisi tunapokuwa tumestarehe, wao wanakuwa wanafanya kazi. Kwa hiyo mimi niseme tu jeshi la polisi ni muhimu, na katika hili namshukuru sana Afande IGP Sirro. Amejenga jeshi letu na polisi Kyela. Kwa sasa hivi manunguniko yamepungua sana. Nawashukuru sana viongozi kwa kazi mnayofanya. Mnashirikiana vizuri na wananchi, na hili sio la kumung'unya maneno. Kwa hiyo Tulia Trust nataka niseme mmeleta msaada huu wakati ambao ni sahihi, ambapo jeshi letu linafanya kazi vizuri na wananchi wanali appreciate. Mwisho umeniambia nizungumze na mimi neno. Kwa kweli hili swala sio ombi tena. Huwezi ukawa na vifaa umeletewa, mliyemletea ni mimi, maana mimi ndio nitakiwa nitoe hivi. Sasa kama mmeleta sehemu kubwa hii, mimi siwezi kushindwa kumalizia huo mkia uliobaki. Kwa hiyo niendelee tu kushukuru na washukuru sana ndugu zangu, tuendelee kuwa wamoja. Na nataka niseme kuna maombi ambayo tumeletewa na sisi kama ofisi ya mbunge. Nataka niwahakikishie hakuna ambacho mtakiomba tutaacha kufanyia kazi. Ninajua watu wangu sasa hivi wanaishi kwa raha, kwa amani, vitu vyao vipo, haviibiwi, ni kwa sababu yenu. Lakini naendelea zaidi kushukuru wakuu wetu wa jeshi la polisi kwamba mpaka sasa wametuletea jeshi la zimamoto. Haya ni maendeleo makubwa sana kwa Kyela. Tumekuwa tukipata majanga, lakini namshukuru afande IGP kwa kuhakikisha tunakuwa na jeshi la zimamoto. Nafikiri tutaendelea zaidi mpaka tutapata hata magari ya zimamoto.
Kwa niaba ya jeshi la polisi, mkuu wa upelelezi wilaya ya Kyela Salome Kabanje na mkuu wa kituo Godfrey Salonga wameishukuru taasisi ya Tulia Trust.
Mimi ni SP Salome Kabanje, ndo mkuu wa upelelezi wilaya ya Kyela. Tunashukuru sana kwa ujio wenu, lakini tunawashukuru zaidi Tulia Trust kwa ajili ya moyo wao wa upendo na wa kujali kuweza kuthamini ombi lililopelekwa kwao na kutuletea vifaa hivi ambavyo ni vya thamani sana kwetu kwa uhitaji tulionao. Lakini naomba nisiwe msemaji sana kwa sababu hili swala liko kiutawala na afande OCD alimkaimisha mkuu wa kituo, ndio alianza kulishughulikia tangu mwanzo, tangu kuchimba kisima, tangu mahitaji kujua na nini, hata hiyo barua. Kwa naomba hapo nisiongee sana, nimwachie mwenzangu mkuu wa kituo, yeye atamaliza.
Naitwa Superintendent Godfrey Solonga kwa kituo cha polisi Kyela. Hafla hii ilipaswa ihudhuriwe na mwenyewe afande OCD Kyela, lakini kutokana na majukumu ya kitaifa aliyokuwa nayo kwa leo ameshindwa kuhudhuria, hivyo amekabidhi afande Salome awe asimame badala yake. Kwa hiyo mimi nimetoa tu hiyo kwamba ilipaswa ahudhurie mwenyewe afande OCD, lakini kutokana na majukumu mengine ya kitaifa yeye hataweza kuhudhuria. Tunawashukuru sana kwa msaada wenu, tuwe pamoja kuzidisha ushirikiano. Asanteni.